Na nikumbusha tukio Uhud, shuhada Uhud, watu wakienda ziara, nilikuta grupu la Wakenya pale wameelekea yale makaburi, wainua mikono hivi waomba. Wao watasema tumuomba Allah sasa. Sasa wana lazima hivyo. Sasa kuna shekhe mmoja khurafi hapa hapo kwetu, aambiwa na yule bwana yuko wajua pale uwekwa tulab alilm, sema akamwambia la makosa, muombeni Allah, msiwaombe hawa. Yule bwana akawa kama yuwafanya ushindani na yule kijana amekuwa pale, yule shekhe amekuwa pale, kama afanya ushindani. Yule kijana akamwambia maneno mazuri sana, lau kama angelikuwa na akili angeelewa. Akamwambia, haulai qutilu liajli muharabati amthalikum, hawa wameuawa kwa ajili ya kuwapiga vita watu kama nyinyi. Hawa waliuawa kwa sababu ya kupiga vita washirikina ili aombwe Allah peke yake. Hawa wakafa kwa ajili ya hiyo. Leo nyinyi mwataka kufanya jambo ambalo wao waliwapiga vita watu hapa wakafa kwa ajili yake. Masahaba walipigana kwa ajili ya tauhid, kuihami tauhid. Leo wewe waenda uwaombe wao pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha muulize ule wa mata yuftah hadha almakan, maana imewekwa ukuta hiyo, lini itafunguliwa ili muende mkafanya nini kule ndani, mkasujudu waswa, sio ile mfuniko. Mkiisha watu kama nyinyi, mkiisha nyinyi watu kama nyinyi kuomba maiti, ndio kutafunguliwa pale. Lakini maadamu mpo nyinyi, basi bora pabakie pamefungwa. Mwaona kwa mbali hivi, ikiwa mkiona kwa mbali mwafanya vituko. Antuita washirikina, unamsikia? Ukiomba maiti utakaoitwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala sema lahu da'watul haqq, yeye peke yake ndiye anayeombwa kwa haki, Allah. Walladhina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bishay'in illa kabasiti kaffayhi ila al-ma' liyablugha fahu wama huwa bibalighi wama du'a'u al-kafirina illa fi dhalal. Haya maneno ya Allah kwa wale wanaowaomba wasiokuwa Allah. Mfano mzuri sana Allah akaupiga, kabasiti kaffaihi ila alma. Wewe uonaje mtu ana kiu akaambiwa ule pale mtu nenda kanwe maji, badala ya kwenda mtoni kuteka yale maji kunwa, akanyosha mikono yake yuko kama mita 10 mbali ya mto, afanye hivi, haya maji ndoo yaje, njoo maji, yatakuja yale maji. Allah sema kabasiti kaffaihi ila alma liyablugha fahu wama huwa bibalighi. Ndio mfano wa mtu amekaa kwenye kaburi amuomba maiti, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amwambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Allah yuko karibu akuitikia unapomuomba. Muombe yeye peke yake, siombe chochote isichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikawa mtu ataka msaada kwa shetani, kwa maiti, kwa wahum la yasma'unaka tahtifu biasmaihim, hawakusikia hata ukaita majina yao hao. Allah akwambia in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum. Mkiwaomba hao hawawaitikii maombi yenu, mwanzo hawasikii, na tufaradhie kuwa wasikia, hawawezi kuwaitikia maombi yenu. Kisha siku ya kiyama yakfuruna bishirkikum, watakanusha hiyo shirki mnaowafanyia. Allah akaita kitendo cha kumuomba asiyekuwa yeye nini? Shirk. Hii Qur'ani yazungumza, waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yawm alqiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Ndio wakati mwingine unaweza kujiuliza, hivi tuisoma hii Qur'ani jamani?
Ama tusoma tukupata baraka, waelewa maana waman adallu mimman yad'u min dunillah, ni nani aliyepotea zaidi, mpotofu zaidi kuliko yule anayewaomba wengine wasiokuwa Allah. Hivi niwaulize swali kwa mfano, yule jini unayemuomba ni Allah ama ni min dunillah? Yule min dunillah, si ndio? Taib, yule maiti wa pale Mackinnon Road pale ukienda kumuomba ni Allah ama ni min dunillah? Min dunillah, sio? Na pale Sargoi pia ukienda ukimwomba maiti pa kuna kaburi limejengwa sijui la nani, ni Allah yule ama ni min dunillah? Bila shaka ni min dunillah. Kwa chochote kinachoombwa pasi na Allah chaingia hapa, kwa sababu si Allah. Waman adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawm alqiyama. Wallahi keti uombe mpaka kiyama hakuitikii chochote, hana chochote anachoweza kuitikia, hakuitikii chochote. Mfano wake ni kama mfano wa wale wameketi chini ya sanamu, aliomba wewe la muangalia tu hivi, watarahum yanzuruna ilayka hum la yubsirun, mfungwa macho wala halioni, aomba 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 mpaka ende zake, hamuitikii chochote kabisa. Wahum an duaihim ghafilun, hata hawajui kama omba. Allah sema wa idha hushira an-nas kanu lahum a'daa, na watu watakapofufuliwa hawa wanaowaomba watageuka wa nini? Maadui. Wakanu biibadatihim kafirin. Tizama Allah akikita kitendo cha kumuomba si kwa nini? Ni ibada, mpelekea siku Allah. Wataka msaada bwana kwa siku Allah, wewe unashaka kuwa Allah atakutatulia matatizo yako. Ana inda dhanni abdi bi, wa yaqulu Allah subhanahu fama dhannukum bi rabbil alamin. Jiangalie dhanna yako na Mola wako, ukimdhania vizuri Allah atakupa mazuri. Ama ukiwaomba lakini sijui nitakubaliwa, la, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, kuwa na yaqini kuwa Allah ataniitikia. Wallahi Allah atakuitikia maombi yako. Ukiwa na husna dhanni billah, Allah atakupa kile unachokitaka. Wahum la yasma'unaka tahtifu biasma'ihim, hadha shirkun akbar li'annaka tasta'inu biman la yaqdiru ala i'anatika. Wewe wataka msaada kwa kiumbe ambacho hakiwezi kabisa kukusaidia, hakiwezi jamani kukusaidia na chochote. Una shida zako maana ambazo hakuna mwenye kuweza kutatua isipokuwa Allah. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.